Okay, asante sana ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya MTAKAMA Online. Nafikiri kipindi kilichopita tulizungumzia vitu vitatu, ambaye cha kwanza tulizungumzia ni maana ya tezi dume, alafu kingine tukazungumzia ni kuvimba kwa tezi dume, alafu kingine tukazungumzia ukuaji wa tezi dume katika umri wa utu uzima. Sasa leo tutaenda kuzungumzia dalili za kuvimba kwa tezi dume. Sasa hapa bana, ningependa kuomba kwa wale ambao hawakuwepo katika somo la mwanzo la maana tezi dume, kwa hiyo ningeomba kidogo waende wakarejea ile video iliyopita ili waweze kujifunza na kufahamu maana tezi dume, ili sasa wakija kwenye dalili waweze kwenda pamoja na sisi.
Brown wa Jimmy.
Na dalili ya kwanza ya tezi dume ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara.
Ah, mwanangu Wash Kalega. Wash Kalega.
Dalili ya kwanza tezi dume ni kukojoa kwa mara kwa mara. Unakuta mtu anakojoa sana mara kwa mara, lakini kutoe hofu kwamba usifikiri kama kukojoa kwa mara kwa mara ukaamini dalili kama ni dalili mtakuwa na tezi dume. Hapana, usio kaamini kwa hiyo dalili moja. Dalili ya pili nasema ni kubakiza mkojo kwenye kibofu, kwamba kuna mtu unakuta unaenda una short call unakojoa, baada ya kukojoa mkojo utoi wote, unatoa nusu, kiasi kingine kinabaki kwenye kibofu. Umeona, lakini naona unahisi kabisa anakojoa, lakini kuna kiasi kimebaki kwenye kibofu cha mkojo. Umeona? Kwa hiyo pia wanasema ni dalili ya kuvimba kwa tezi dume. Ya tatu inasema kukojoa sana usiku. Unakuta mtu usiku ndio mida ya usumbufu, anakojoa sana usiku, anapata shida sana. Hiyo pia wanasema ni dalili ya tezi dume. Ya nne ni maumivu wakati wa kukojoa. Maumivu hayo yanawakosa sana watu wengi wenye dalili hizi za tezi dume, kwamba wanafika muda wa kukojoa wanapata maumivu makali sana. Yaani mtu anaenda kukojoa maumivu makali. Kwa hiyo hiyo wanasema ni dalili za tezi dume. Ya tano ni kupungukiwa nguvu za kiume, kwamba unakuta mtu anapungukiwa nguvu za kiume, anaingia uwanjani, kwenye wale wataalamu waingia uwanjani, mambo yetu wale, nusu saa tu tayari hoi, hawezi kumaliza dakika 90 zote. Hiyo nasema ni dalili za tezi dume. Ya sita ni UTI ya mara kwa mara. Unakuta mtu anapata UTI ile ya mara kwa mara. Kaugua leo UTI, amekaa wiki moja, wiki mbili, imerejea tena. Baada ya mwezi tu imerejea tena. Umeona? Kwa hiyo tunaita ni dalili za kuvimba kwa tezi dume. Kwa hiyo pia UTI nayo iko katika dalili za tezi dume, pia UTI nayo ipo. Mawe kwenye kibofu kutokana na mrundikano wa mkojo. Kwamba sasa mrundikano wa mkojo utapokuwa mwingi kwenye kibofu cha mkojo, sasa usababisha nini? Kibofu cha mkojo kuwa na mawe. Ya nane anasema figo kujaa maji. Pale tunapokuta mtu anapoenda kukojoa hatoi mkojo wote, asilimia chache ya mkojo unarudi kwenye figo. Ukirudi kwenye figo inasababisha figo kujaa maji, kwa sababu mkojo umeshindwa kutoka, figo inajaa maji. Ya tisa ni kupoteza fahamu. Watu wenye dalili za huu ugonjwa wa tezi dume huwa wanapoteza fahamu. Sasa tungeweza tukazungumzia pia na madhara. Tuzungumzie kidogo madhara ya huu ugonjwa, kwamba huu ugonjwa una madhara gani? Ya kwanza ni mkojo kushindwa kutoka. Kwamba sasa ukiwa na huu ugonjwa madhara yake ni mkojo utashindwa kutoka. Ya pili anasema mgandamizo kwenye kibofu cha mkojo. Kwenye kibofu cha mkojo kunatokea mgandamizo kwa sababu mkojo unakuwa ni mwingi au kukojoa hautoki wote. Kwa hiyo inasababisha kwenye kibofu cha mkojo kunakuwa kuna mgandamizo mwingi sana wa mkojo, sababu unakuta ukienda kukojoa hautoi mkojo wote, unatoka nusu. Madhara nyingine ni vijiwe kwenye kibofu cha mkojo, kwamba ule mrundikano wa mkojo utakapokuwa mwingi, kwa huo unasababisha nini? Vijiwe kwenye kile kibofu cha mkojo, kwa sababu mkojo umerundikana mwingi sana.
Lakini tunaelewa kwamba mkojo ukirundikana mwingi unasababisha nini? Uchafu. Kwa maambukizi katika njia nini? Mkojo. Kwa sasa ule uchafu ukishakuwa mwingi unapata na ugonjwa ambao unaitwa nini? UTI. Sababu ile njia imekuwa ina maambukizi, sababu mkojo hautoki wote. Kwa hiyo unapata madhara yake ni UTI. Na pia tunaelewa UTI sio nzuri, ni ugonjwa ambao ni hatari sana, unaweza kusababisha usiitwe baba maisha yako. Madhara nyingine ni madhara katika figo au kibofu. Kama mkojo utarudi figo kujaa maji, nini madhara yake? Utakufa, kifo. Umeona? Huu ugonjwa sio mzuri. Ni tezi dume ni ugonjwa ambaye ni hatari. Kiufupi huu ugonjwa unaua. Kama figo leo itajaa maji itashindwa kufanya kazi, matokeo yake nini? Ni kifo. Kwa hiyo huu ugonjwa, ndugu mpenzi msikilizaji, mtazamaji, huu ugonjwa sio wa kufumbia macho, ni ugonjwa ambaye ni mbaya sana. Muda wote unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo utakapoona hizo dalili na kuomba, ukiona dalili mojawapo au mbili tatu nazo, chukua jukumu la kwenda hospitali na kumwona daktari. Kwa hiyo daktari atachukua vipimo vya awali kuchunguza, je, ugonjwa huu unao au vipi. Lakini usije kupata pressure kwa oh, mimi na dalili kama mbili tatu hivi, kwa hiyo moja kwa moja nitakuwa na ugonjwa wa tezi dume. Hapana, usihisi hivyo. Mwenye majibu ni vipimo. Tena kwa daktari achukue vipimo. Na madhara nyingine ni shinikizo la damu. Unakuwa unapata shinikizo la damu, pia ni madhara ya kuvimba kwa tezi dume. Na ingine nasema kushindwa kutoa shahawa kwenye uume. Mtu unaenda mechi dakika 90 lakini hamna chochote kinachotokea. Hii ni madhara. Sasa na mtu mchezaji anacheza kwenye mechi dakika 90 atoki jasho. Sasa leo dakika 90 kwenye mechi umeingia, utoi mwanaume utoi shahawa, hiyo pia ni dalili mojawapo ya tezi dume. Ingine nasema ni damu kuganda, pia ni madhara ya tezi dume, madamu inaganda. Na mwisho utasema anemonia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, huu ugonjwa serious sio mzuri, ni ugonjwa ambao unakupoteza maisha muda wowote. Kwa cha kufanya katika hizo dalili, kama kuna mojawapo ambao wewe unahisi unayo, nakuomba tu chukua jukumu la kwenda hospitali na uweze kufanyiwa vipimo vya awali. Asante sana kwa kusikiliza ndugu mtazamaji wa MTAKAMA Online. Naomba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, na kipindi kijacho tutaelezea njia za upimaji wa tezi dume. Sawa. Kwa hiyo nakuomba sana usikae mbali na chaneli yetu ya MTAKAMA Online. Tutazungumzia hizi njia. Zipo njia nyingi za upimaji wa tezi dume. Mtu anaweza wengine, sababu nasikia maneno huko mtaani, oh, tezi dume inapimwa kwa njia hii, watu majibu ni mengi sana. Lakini sasa kipindi kijacho tutatoa majibu ambayo yanatumiwa na madaktari maprofessional kupima huo ugonjwa wa tezi dume. Kwa hiyo nakuomba usisahau kusubscribe na kupress kengele pale juu ili uweze kupata notification. Chochote ambacho nitachokipost uweze kukipata. Asante sana.